Praise God. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Uniita Apostle Jean the Baptist Paluku Moloveria na mke wangu ni Janete Masika. Basi ninasema Mungu wetu akutende mema. Nyinyi wote mnaopatikana Lancaster, Pennsylvania, ninawatakia amani na salama pale kote mnapoishi, mnapokuwa. Nataka kuambia kwamba siku hizi ni siku za kuweza kuomba. Maandiko nasema katika kipindi tulicho nacho ni kipindi cha nyakati za mwisho. Na maandiko yanasema kwamba katika zile siku Mungu atamwanga roho yake juu ya watu wote, wa baba na wa mama, vijana na wasichana. Wa vijana wetu wataona maono na wazee wetu wataota ndoto. Wa baba na wa mama, watumishi wangu watatabiri. Kwa hiyo ndugu mpendwa, kipindi tulicho nacho ni kipindi cha uongozi wa Roho Mtakatifu. Ni kipindi cha Mungu akioperate ndani ya Roho. Ukishindwa kuelewa kipindi gani uko ndani, hautaelewa Mungu na iko nguvu kuweza kufanyikiwa. Ndio maana nakuita sasa katika hali ya maombi, nakuita katika uwito huko, nakuja kwako leo. Mimi nakuja kwako sahihi, nakuita kuja kwenye maombi. Unajua dini haitakuingiza mbinguni. Wengi wanasema hiyo sio dini yangu. Pale kwenye APGCI Prayer Center hatuna mambo ya dini. Tunakuita ukuje umuombe Mungu. Maandiko nasema aliambia mitume Yesu Kristo mbele apande mbinguni kabla hajapanda. Na hapo alikuwa akikuna iko ile siku akiwaaga akiwaambia kwamba hawatakuwa washuhuda kabla hajapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Na ile nguvu za Roho Mtakatifu ilikuja ili litimie neno la Bwana ambalo Mungu aliongea na nabii Yoeli, kwamba katika zile siku za mwisho. Ni kusema ile siku walivyoenda kungojea Roho Mtakatifu katika chumba cha juu, ndo ilikuwa inaonyesha kwamba siku za mwisho zimefika tayari. Kipindi tuko ndani, ndugu mpendwa, ni katika kipindi ambacho tuko ndani ni kipindi cha nyakati za mwisho. Na vijana tunataka kuwaona wakiwa wanajazwa na Roho Mtakatifu. Kijana mwenye thamani, kijana mwenye nguvu, kijana mwenye uwezo, kijana mwenye yuko kutop ni ule mwenye anajaa nguvu za maombi, anajaa nguvu za Roho Mtakatifu, ambaye anahubiri neno la Bwana. Ndio maana ndugu mpendwa, usiweze kufikiria kwamba kukua kijana ni kuvuta sigara ama kupigana ama kuiba, kuua, kufanya kazi, kuchapa kazi, kupata pesa. Hapana. Mungu anakuita katika kazi. Hayo yote ni kama nyongezo. Maandiko nasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote, na hayo yote ambao mnahitaji yataongezwa kwenyu. Yaani ni kusema kwamba hiyo unatumika kama nyongezo, lakini umepata vipawa vya Roho Mtakatifu. Utakuwa kijana na msichana mwenye heshima wakati ambapo unajua kuelewa sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni kusema hii mingine yote, mimi sitaki kuomba, siwezi kuomba, siende kanisani, ishakuwa demode. Mambo ambayo ala mode ni kibagarso, ba jeune na ba vieillard benye biko najazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mama mwenye heshima, mwenye nyumba yake, mwenye nyumba yake ambaye anajaa nguvu za maombi. Mkijana, msichana ambao anajaa nguvu za maombi, iko na abilite ya kusikia Mungu anaongea. Njoo benye biko kutope leo. Ni hapana hii vitu ya madunia, ma magic, manini, no. Mapombe, ulevi, mabangi, hii yote iko demode. D'ailleurs ni kukua kipofu. Uko unajiua bila kuona. Uko na macho hauone, una masikio hausikie, una akili hauelewe. Basi Mungu akubariki sana. Uniita Apotre Jean Baptiste Paluku Moloveria, na Mungu akubariki. Basi ninakuita sasa kwenye maombi hapa Lancaster, Pennsylvania. Adrese yetu ya fasi tunaombea iko 450 North Press Street, Lancaster, Pennsylvania. Na maombi tunakuwa na maombi chaque samedi, kila siku ya Saturday kuanza 3:30 mpaka 5 o'clock kila Saturday. Tunakualika, karibu tumombe Mungu. Wakati unaenda kuomba ni faida yako. Maandiko nasema imani inakuja kwa kusikia, kusikia neno la Bwana. Jiime muda, tafuta nafasi ya kumtafuta Mungu, maana kipindi tulicho nacho Ni kipindi cha nguvu za Roho Mtakatifu. Basi Mungu akubariki. Uniita Apotre Jean Baptiste na mkwangu ni Janete Masika. Tunakutakia amani. Karibu, ninaamini ya kwamba nitakuona pale Saturday. Mungu akubariki.
Basi Mungu abariki neno lake. Amen. Nafsi moja. Haleluya. Mungu ametufanya kuwa wavuvi wa nafsi. Na unapokuja kufunjwa ili ufunje, nijue upate hata mtu mmoja pamara kumwambia Yesu anakupenda, na ule mtu apane maisha yake kwa Kristo, maana Kristo alishakapana maisha yake kwa ajili ya ule mtu. Na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13, ukisoma mstari wake wa 48 maandiko nasema wote waliposikia maneno yale wakatukuza neno la Bwana. Maana kuna watu wenye walikuwa wameandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele, wale watakaoamini. Kuna watu ambao wameandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele, lakini sisi ndio vizuizi yao. Hawapendi, hawawezi karibia Mungu, lakini tunawatenga mbali kwa sababu wao ni watu fulani. Bwana sifiwe. Tunawatenga mbali kwa sababu ya hali yao, kwa sababu ya rangi yao, kwa sababu ya dini, kwa sababu ya mambo fulani ambayo wanatenda. Tunasema hawa hawastahili. Hapana. Mtu mwenye unaona kwamba hafai, Mungu anamuona anafaa. Haleluya. Basi jambo la kwanza, kile Mungu anasema kwa ajili ya sisi kama kanisa. Ili neno ama andiko hili linazungumza nini kwa ajili ya kama kanisa? Familia ya kanisa, Mungu anatuita tuangalie mioyo yetu.
What's that?
Je, kuna watu ambao tumewaacha? Je, kuna jamii tunazikwepa? Kuna watu tunawakwepa. Unapita barabara na kanisani, usitapitia pale, sitamwambia mtu fulani kwa sababu hataki ajue kwenye mimi naombea yake. Bwana asifiwe. Je, kuna watu tunawakwepa? Je, kuna wapo? Mungu anataka tusio watu ambao tunakwepa. Lazima tuendee. Kila mtu ni wa thamani mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Kila mtu ni wa thamani mbele ya Mungu. Mtu yule anayeonekana tofauti, anayeamini tofauti, anayekuwa naishi tofauti na mzuri, ni mzuri machoni pa Mungu. Mwito wetu ni kupenda bila mipaka kama yeye anavyofanya Yesu Kristo. Haleluya. Mwito wetu tunaitwa kupenda bila mipaka. Usikuwe na mipaka. Hata kama tuko second service, tunaongea only Swahili, but we are international service. Even Spanish people, even Nepalese people, even people from different countries, then we need to preach them the gospel because it's what God has called us to do.
Is that you?
Bwana asifiwe.
Is that you?
Njoo yale Mungu ametuita sisi kufanya. Haleluya. Kile kinazungumza nini kwa ajili ya mimi mwenyewe binafsi? Kama vile Petro, ninahitaji kuwa tayari wa Mungu kushindania mawazo yangu, kushinda. Ninapaswa kuwa pray, I have to be ready. Ninapaswa kuwa tayari kufanya kitu kenye Mungu anataka. Maana Peter anaanza kusema, Mungu, kwa nini mimi hii kitu ni kijani najisi? Mimi siwezi. Anataka kubishana na Mungu. No, we need to say yes. All the time when you stand, say yes. Bwana asifiwe. Sema ndio. Sema ndio kwa kila sauti ya Mungu. Nasema Petro alizani anajua nani anastahili neema ya Mungu, hadi Mungu anamuonesha vinginevyo kwa moja ya ule, anamuonesha vinginevyo kwa mjo, kwa tafadhali, kwa moja ya nini? Mungu akamuonesha, anamuonesha utofauti kati ya mawazo ya mwanadamu na kati ya mawazo ya Mwenyezi Mungu. Mungu anaona jinsi anaona kama Mungu, na sisi tunaona kama wanadamu. Jinsi tunavyoona haiko ndio vile Mungu anaona. Bwana asifiwe. Mungu akamuonesha Petro ya kwamba wewe unaita kitu kenye mimi tayari nimekitakasa, nimekikubali ya kwamba kikubaliwe. Ndugu wapenzi, hakuna mtu ambaye hahitaji kuhubiriwa Injili. Kila mtu anahitaji kuhubiriwa Injili. Ndio maana Paulo, ambao sio Peter, Paulo aliyekutana na Yesu katika wakati Yesu nyuma amekufa na amefufuka, wakati Yesu alimtokelea katika maono akamwambia, kwa nini unamtesa mwana wa watu? Yeye ambaye alimwambia, alikutana naye katika kiroho, alimuelewa Yesu, alijua ya kwamba hata ionea injili haya, maana hii ni uwezo wa Mungu.
Kwa ajili ya kuokoa watu wote. Akasema kwa Wayahudi na Wayunani, kwa aliye huru na mfungwa na asiye huru, wote wana haki kwa ajili ya wokovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anatuita kufanya kazi. Mungu anatuita kufanya nini? Kazi. Kwa hiyo wakati mimi na wewe nitapenda tusimame kwa miguu yetu miwili. Kila Mungu anasema kwa ajili ya dunia. Mungu anazungumza kwa ajili ya dunia, anasema kwa kila mtu. Anasema kwa kila mtu huku nje ya dunia, anaita kila mtu ili ajue Mungu na apate wokovu, na ya kwamba kila mtu ni wa thamani kama vile Kornelio ambaye alikuwa katika dunia, lakini Mungu anamuona wa thamani, na ndio maana akamtuma mtumishi wa Mungu. Kati yetu hakuna matengano, hakuna mwenye anaonekana kuwa sahihi na asiye sahihi. Kama mie Mungu nimechagua. Mungu anataka nafsi moja tu. Kama utaweza kuwini nafsi moja, sisi tuko wavuvi wa nafsi. Alikuwa anakumbusha nani? Petro, mission yako ni kwa ajili ya kuendea wa Gentiles na wale ambao hawasio wa Gentiles, mataifa na wasio mataifa, kuwahubiri Injili ili uliwapate kwangu. Mungu anataka tuvune nafsi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nafsi moja mbele ya Mungu ni bei kubwa.
Amen.
Nafsi moja mbele ya Mungu ni bei kubwa. Je, unaamua nini? Siku zote na miaka yote tumekaa hapa, tumefunzwa, tumesikia neno. Je, unayo mtu mmoja ambao unaweza kuambia Injili hata kwa mwaka mmoja ampokee Yesu Kristo? Hata kwa mwaka mmoja mtu mmoja mupokeleshe Yesu. Mtu mmoja tu kwa mwaka mmoja, mtu mmoja kwa wiki moja, mtu mmoja hata kwa mwezi moja, sifa zitamrudilia Bwana. Maandiko yanasema ni faida gani kwa mguu kwenda kwa mguu kwenda kutangaza Injili? Iko faida kubwa. Kuna faida kwenda kutangaza Injili. Mission yetu ambayo tumepewa ni kuhubiri Injili. Bwana asifiwe. Kuvua nafsi kwa Yesu Kristo. Na